Mrembo, mambo vipi? Poa, nikusaidie nini? Samahani sister, mimi naitwa Makonyezo. Ningependa kukufahamu dada yangu unaitwa nani? Hivi mambo mengi ni ya nini? Kama tuongee ongea tu. Kunifahamu kuna kuhusu nini? Mimi niko kazini bwana. Kama utaongea ongea. Shida yako ni nini? Dada yangu, kukufahamu wewe sio kwa ubaya. Nina mengi sana ya kuzungumza na wewe. Unajua, atetemeshaye mti wenye matunda hutarajia matunda kumwangukia. Najua upo kazini na uko bize, lakini ningependa nipate hata dakika 5 za kuzungumza na wewe. Dada, kufahamu jina lako ni kwamba sitaki kukuita wewe dada. Umetokea kunivutia sana. Nimekupenda. Sasa wewe umekuja na shida zako za kikazi ama umekuja kwa ajili ya mapenzi? Hili sio eneo la mapenzi. Kama una shida za mapenzi ni huko nje, lakini sio hapa. Unaweza ukaenda. Okay, ni sawa. Najua kwa sasa hivi hautonielewa, lakini mimi ninamaanisha sana ninachokizungumza. Dada yangu, nakupenda kutoka moyoni. Najua sasa hivi uko busy sana na kazi, lakini naomba uchukue hata sekunde 3 tu kunifikiria mimi. Kwa heri dadangu, nitakurudia tena wakati mwingine. Naondoka nikiwa nina maumivu sana ya moyo ya kukupenda wewe dada. Kwa heri.
Labda niseme ni Mungu au ni binadamu ndo kaziba riziki. Kila siku mina pambana, najikaza, lakini siku yangu haifiki, siku yangu haifiki.
Oh, Makonyezo, karibu. Vipi na utokako?
Nitokako mimi si kwema. Kuna vitu vinaniumiza sana moyo wangu. Nimekuja kwako Obiteni unisaidie. Kuna mdada hivi siku nyingi sana namuonaona, na leo nimeamua nimfuate hadi kazini kwake. Yule mdada kwanza simfahamu hata jina lake, na nimejaribu kumwelezea hisia zangu, ameonyesha kusita. Ina maana ni kwamba hanitaki kiufupi. Nimekuja hapa rafiki yangu, naomba unisaidie. Nitampataje? Au unafahamiana naye labda? Obiteni, niambie basi.
Oh, ninakujua sana rafiki yangu. Wewe mambo na wanawake, we ni gwiji. Hebu niambie ni yupi ambaye anakusumbua hapa mtaani?
Obiteni ni yule mdada anayefanya pale uhamiaji. Yaani ni chembamba fulani hivi, kishombeshombe. Ukimwangalia hivi pua kama mzungu. Yule mtoto Nilimjua kwa siku chache, lakini amenijaa sana moyoni. Naomba unisaidie rafiki yangu.
Oh, rafiki yangu Makonyezo, umekuja vizuri, umenielezea vizuri kuhusu mwanamke. Kumbe uongelea yule mwanamke yule. Yule sio mwanamke. Mwanamke kila design ya ugonjwa nao. Yule pale ana kaswende, gonoria, kila design ya ugonjwa. Alafu kuna ugonjwa mwingine huu, sijui ni VVI, sijui ni virusi. Pona. Yule ni kiatu cha gesti, yule ni ndala za gesti rafiki yangu.